Shemeji huyo.
Nikoge.
Karibu shemeji yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Aya.
Nimefurahi kukukuta bwana.
Bwana nipo, nitaenda wapi? Nimechoka, nimejikalia tu hapa.
Niko na wasiwasi mimi kwenda huko mguu nitamkuta kweli huyu?
Basi nina nyendo.
Ah.
Sina hata nyendo. Karibu.
Haika nakujua wewe.
Karibu shemeji yangu.
Asante sana.
Karibu karibu.
Asante.
Aya.
Nikoge. Huu mguu wako. Mimi nikajua labda umetoka ushatoka, najua wewe mtu apilika pilika wewe.
Hamna bwana, tunajua siku moja moja na unapumzika nyumbani kwako shemeji yangu.
Ah, nimefurahi kusikia hivyo. Na nimefurahi pia kukukuta vile vile.
Sawa sawa shemeji, karibu.
Ah, kuna jambo nataka nikwambie. Shemeji yangu, kuna mambo yamenifika hapa. Nikaona bora nikuletee wewe kuja kukwambia.
Nini tena shemeji?
Sikuhusu mke wangu huyu. Mke wangu ananitesa. Mke wangu ananivunjia heshima. Najitahidi kumpenda. Mimi siwezi kumwacha mke wangu, nampenda sana mke wangu.
Najua shemeji kama kwa unapendana.
Nimeoza kabisa, maana nimeoza nyanga nyanga, lakini nitafanyaje?
Sawa sawa shemeji yangu.
Sasa ananitesa mimi. Pesa ya nini ile pesa ya meza. Vurugu. Anachukua mpaka viatu vangu vile anavificha ili nisitoke. Na basi nipe viatu nikatafute, kama ya jana sijakupa nini kodi ya meza.
Sasa.
Ila nikipata nitakupa ya jana na nitakupa ya leo.
Ndio.
Anazuia, nikabaki hapo hapo, mimi nimekaa kwenye kochi, yeye anapika vitumbua vyake pale, mimi nasinzia pale. Ah, mtihani.
Kweli naona haya mambo yamekufika hapa. Maana kufika na kufika tu kasema wewe nimwambie kabla sijasahau hata salamu shemeji yangu.
Nimetoka huko mimi nimepania.
Sawa basi shemeji, haina shida.
Sasa nikaona hamna mtu akuja kumwambia isipokuwa shoga yake wewe.
Ndio. Shemeji, hujakosea kuja kwangu. Yaani umekuja sehemu sahihi. Salamu zitafika wala hujakosea kuja kwangu mimi kunipa hizo salamu.
Kwa sababu wewe ndio unamweza yule, alafu shoga yako mkubwa sana.
Sawa. Kweli kweli. Nikifika pale nitamwambia kabisa, bwana wewe shoga yangu wewe punguza. Punguza mambo mengine, shemeji yangu unamwaibisha, unambebea viatu, unafanya nini? Mimi nitaongea tu kwa kumwelekeza. Ehe, kwa hiyo shemeji yangu hilo wala hilo litafika, yani wala usijali.
Na kweli nitashukuru sana.
Litafika na mkeo utamuona, atajirekebisha.
Mambo yataenda.
Mambo yataenda shemeji yangu tena mimi na wewe.
Ah, shukrani sana.
Unakuja unalalamikia, unafikiri mimi nitakubali?
Nashukuru. Nashukuru kwa hilo. Lakini nimekuta shemeji yangu mtu wa busara, mtu wa hekima. Kwa hiyo umenifurahisha kwenye moyo wako, umenisuuza kwenye moyo wangu.
Hujakosea. Hujakosea shemeji.
Basi nisaidie kwa hilo.
Makasiriko hakuna hakunaga. Inaleta mazuna demaga.
Yaani wewe ungekuwa unajua unavyonipa kichaa mimi wewe kila siku. Nimezunguka vijua vyote sijakukuta. Nikajua nao umekamatwa. Sasa basi, naomba leo urudi nyumbani mapema. Kuna mtoto nani yule? Cheche si unamjua? Kachomwa bisibisi. Kwa hiyo yaani leo mamwela kama wote. Bora nilivyokuta kakangu, maana hapa nilikuwa shachanganyikiwa. Wewe utaniua mimi, utaniua mimi, wewe utaniua mimi wewe. Mtoto una roho mbaya, wewe utakuja kwa hata mchawi, wewe zaidi hata mabangi yako. Yaani wewe kunifanyia mimi hivi mpaka nachanganyikiwa.
Sister acha mapepe, mimi chikitaa mimi ndo rais mwenyewe. Unaelewa? Kushoto kulia natoka. Yaani mwela akija kitaa changu. Umeona mijiwe?
Sasa mimi nimefanya nini? Unajua mijiwe zako na bunduko za mama mijiwe.
Ah, wewe mwacha jichanganye mwela afu ndo uone.
Kumbe haki zako sio nzuri wewe.
Saa nzuri sana bwana na wewe. Sema kumbe wewe damu yangu kumbe unanijali. Unanijali kumbe unanipenda.
Niache. Muone.
Ah, damu yangu kumbe unanipenda.
Nakupenda, yani nakupenda maana wewe tuko hawa.
Sasa kumbe nini?
Kwa hiyo mimi yani siwezi kuona wewe unapata tabu hata siku moja ila
Ndio.
yule bi mkubwa wako ndo sitaki. Yule tu. Lakini mambo mengine yote shwari. Yule tu ndo simtaki.
Oe. Unajua sister unazingua.
Acha tu nizungue.
Nakwambia sister unazingua. Habari za kuingiliana katika mademu zangu, wale mademu zangu mimi.
Unasemaje?
Yule demu wangu mimi afu kama kawaida mademu zangu na wewe mbona una mabasha zako bwana fresh tu unaishi nini nini mimi sikuongelei wala nini.
Yule wewe demu wako au mama yako yule? Yaani kuja hapa kote kujisifia kote unaweza kunitibua? Sitaki. Sitaki ngomzungumza baba za mama mtumbua mimi. Sitaki. Tena Si yule unaweza kumuita mama kabisa.
Oh, sister sikiza nikwambie ujue.
Nini?
Ujue unaletea hizo pigo afu hizo pigo mimi sizielewi. Umeona mijiwe?
Sasa ndio nini maji umefanya? Maji umefanya nini?
Nitakutia mijiwe sasa hivi ujue unazingua.
Maji umefanya nini sasa? Wewe vipi? Peleka na zako.
Afu sister ujue, afu ujue unayumba ujue wewe, ujue unazingua ujue wewe, unaniingia mangoni wewe. Yaani kwa siku nitakuja nitakutia mijiwe nikuue mbwa wewe.
Siri ya mimi wote wanajua, oh siri. Woo! Siri ya mimi wote wanajua, oh siri. Siri ya usafi. Woo! Siri ya mimi wote wanajua. Likoge.
Kwani shoga yangu umeangukia kisogo?
Likoge una nini sasa? Mbona unacheka?
Shoga yangu. Nikikuona naweza kuonea hapa chizi kweli.
Likoge, nilikuwa nafanya usafi. Unanikawiza. Likoge, nilikuwa nafanya usafi. Kichoko hicho cha namna hiyo kuna nini?
Shoga yangu. Makubwa haya. Yule mmako ana balaa yule. Mimi sikukaja huyu nakwambia mume wangu.
Kafanya nini?
Nikasema shemeji yangu amekuja. Hamda ana neno zuri la kwake. Hayo maneno alioniambia. Yaani kweli wewe nikaona kweli umeangukia kisogo shoga yangu. Oh, mimi shemeji kamwambie yule mwenzio, mimi ananizalilisha, mimi ananiaibisha, anagombana na watu mitaani ovyo ovyo, nakwambia hajatulia na mtu uzima ule, sijui nini. Nakwambia mume wako ameongea dada, amekunanga. Nikasema he, sawa shemeji, mimi nitapeleka ujumbe.
Wewe uje kuniambia mimi.
Nije nikwambie wewe tena nikulete salamu. Nenda kamwambie ajirekebishe rafiki yako. Anagombana mtaani, watu wote anagombana na wewe. Kila nemuona kamniga kamkaba. Kila nemuona kamniga kamkaba. Mi neno huyu ye. Yaani mtaa hauna raha shoga yangu. Habari ndio hiyo shoga yangu.
Likoge.
Likoge
Likoge.
Ndio mie.
Yaani nataka kukwambia huyu mume wangu, unajua yule anajifanya za mama eh?
Tena kama mwiko sasa.
Yaani anajifanya mimi anijui vizuri. Anakuja kukuambia wewe kwamba mimi napigana na huyu, napigana na yule. Kwani mimi ndio namwambiaga mume wangu ni lazima nguvu zako nikapigane mpaka asikie wasiwasi?
Nashangaa.
Sasa basi. Mimi yule nataka kuwa namfanya. Bwana nitamfuata kwenye bao.
Sawa sawa.
Ehe.
Na siku unamfuata kwenye bao, nitonye shoga yangu niwe nachungulia sehemu niangalie mchezo wote.
Haina shida. Yaani mimi nataka niende mpaka kwenye bao pale nikamwonyeshe tu kama mimi kweli niliangukia kisogo na akili ikaruka. Live namuonesha kazi.
Shoga yangu kesi ya chui kampelekea chita.
Zima tatu na neno.
Zima tatu na neno. Shoga yangu mimi naondoka. Tena mmeo mwambie kabisa. Mimi sio mama mtoa mshauri na saa. Upo?
Nitamueleza na kituo cha utoa ushauri nitamuelekeza asije kwako.
Mwelekeze. Mimi ndo naenda kwa shughuli zangu.
Bwana.
Haya. Baadaye nitakucheki.
Karibu. Haya.
Maana naona leo umejipa likizo.
Usafi muhimu. Hivi huyu mume wangu mimi anatafuta nini? Akamtuma huyu bibi kuja kunikanyamia.
Unanichekea chekea? Unanichekea nini wewe mnafiki? Hivi nyinyi Mnapomsujudia yule mpika vitumbua, anawapa nini? Eh? Kwanza anapika vitumbua, anawapa nini nyinyi? Ni vitumbua wa kuonja. Mnaacha kuwa na urafiki na watoto wadogo kama sisi, eh? Ili tuwape hata vijisenti basi. Yule anawapa vitumbua vya kuonja na mnamsujudia. Sasa basi, siku nitakuja kumpiga. Unajua kumpiga? Tapiga yule. Alafu nitamtoa meno haya. Nyinyi wote mtanisujudia nyinyi.
Madume, hebu twende kwenye pointi. Tatizo nini?
Ah, okay. Ile juzi kwa mnaongea nini pale? Yaani mnamuona huyo kama rais wa mtaa hapa Tandale, si ndio? Eh? Yaani Tandale nzima inaonekana kwamba anajua kupiga kelele sana. Walione macho yake. Nipishe huko, sije kukuvunja mimi.
Sasa hivi watu wanacheza na viatu, wana jezi wanabadilisha, wana.
Na nilitaka nikukute hapa hapa. Hapa nilipotaka kukukuta. Nataka uniambie mbele ya hao wakubwa wenzio.
Haya mambo mke wangu. Subiri nyumbani.
Sitaki mume wangu.
Hapa sehemu yangu ya shughuli zangu.
Nimetaka kuja hapa kwa sababu nataka na mimi niwaulize hao wakubwa wenzio.
Hebu usinivunjie heshima hapa kwa wazee wenzangu bwana.
Wewe ulivyoivunja yangu ulitegemea nini?
Lakini si nataka siri siri kwa shoga yako.
Ah, tafadhali baba Zimataa. Naomba tafadhali. Kwa hiyo yule ndio alikuwa mshenga wangu mimi.
Ah, sina shoga yako naongea naye.
Nisikilize baba Zimataa. Jamani naomba mnisikilize.
Ndio.
Mume wangu nashindwa kumuelewa. Wewe mume wangu mie wakuniambia mie mwanamke sina akili, umeenda kumwambia shoga yangu sio ina tabia gani? Hivi wewe unataka kunioa utafuta watu au ulitafuta mie? Nakuuliza mbele ya wenzio, ulitafuta watu ulitafuta mie?
Lakini sasa kupata ushauri na amani, kupata utulivu ndani ya nyumba, kumpata shoga yako kwenda kumwambia kuna ubaya.
Shoga yangu wa nini? Ndio mshenga.
Alafu wewe mbele za watu hapo ndio hawa watu mimi nawastai.
Ehe, na wewe ulivyoniongelea mbele ya rafiki yangu, na mimi nataka nikuulize mbele ya watu wazima wenzio.
Utaniulizaje hapa subiri nyumbani?
Ndio nakuuliza hivi jamani, na samahani. Jamani, mwanamume anatoa maneno ya mkewe nje.
Atoi.
Kwa nini unanifanyia namna hiyo? Unanizalilisha. Na kwa nini umeenda kumwambia shoga yangu? Inahusiana na nini?
Sijui kuweza shoga yako atakwambia ukweli.
Wewe mwenyewe wewe ndio unaniweza, ndio maana ukanitongoza ukaishi na mie. Unamwambia shoga yangu ili wewe. Kwa hiyo mambo ya ndani ukatoe nje. Inawezekana vipi mume wangu? Na leo ndio maana nimekwambia nimekuja hapa hapa kwenye bao. Ili nataka nijue na mimi niombe ushauri kwa wenzio.
Juma, hebu njoo kwa Juma.
Usitafute shahidi nakwambia.
Juma, hebu njoo bwana.
Nakwambia usitafute shahidi mume wangu.
Hebu Juma.
Nakwambiaje?
Juma.
Wewe.
Juma.
Baba, wewe baba Zimataa. Hebu nisubiri wewe. Baba Zimataa, wewe niko na wewe.